Mambo ya zawadi.
Okay.
Wewe mwenyewe. Au vipi? Okay, mama.
Yo, we going in there. Tulia, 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 tulia. Ah.
Zawadi yake kijana.
Sasa mambo ya zawadi kutoka kwa mfalme. Hii ni verification. Ukisikia kwamba kijana nimekuverify ndio hii. Ah, nipe zawadi yangu.
Kama una bichwa kubwa.
Aingi.
Unakosa hii zawadi.
Ah. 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 Ah, inafunguka bana.
Kijana bichwa kubwa.
Ina picha hii. Yo, verified. Watu hawajui haya mambo.
Muonesha picha. Geuza.
Sasa kwa nini umegeuza? Kumbe ina picha.
Sasa si just turn it on.
Huku ina picha.
Yes, of course. That's my priority. My priority ni Kings.
Yo, picha, alafu huku kuna Kings.
Ah.
Haya mambo bwana yanapatikana Kings Music.
Ufalme.
Sasa nyinyi nendeni mkapeane machuma chuma yenu. Eh? We out there. Basi. Inatosha meneja.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja ya vitu ambavyo vina trend sana katika mitandao ya kijamii hasa katika mtandao wa Instagram, siku ya jana King Kiba Alikiba aliweza kumtunuku zawadi memba au mwanachama wa Kings Music. Huyu ni msanii kutoka pale Kings Music, si mwingine ni Vanilla. Yes, Vanilla ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika kizazi hiki cha mziki wa Bongo Flava. Yes. Siku ya jana Alikiba aliamua kumpa zawadi ya chain kama ni appreciation ambayo anaifanya pale Kings Music. So do you know, Alikiba ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania. So kugawa kitu kama hichi zawadi ya chain, basi ni dhahiri shahiri kuwa anatambua mchango wa Vanilla. So na hii ni KOA TV. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa, unaweza ukasubscribe na kutana notification, lakini pia unaweza ukalike na kushusha comment yako sehemu ya comment section. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time zaidi kwa masuala mazima ya masuala ya burudani. Hapa ndo sehemu sahihi kwa ajili ya masuala ya kiburudani, siasa pamoja na michezo. Chao.